Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tuna kipindi bora sana, na leo tutapeleka maswali yetu kwa ndugu yetu huyu Bwana Anthony Lusekelo. Huyu bwana yeye ni MZEE WA UPAKO, lakini hapa katikati kuna mambo ambayo ameyazungumza, na baada ya kuyazungumza kidogo kuna watu wakampigia simu na wengine wakamlaumu laumu. Tunataka tukuulize ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, baada ya kuyazungumza yale ambayo uliyazungumza, je, kuna lawama zozote ulizozipata?
Watu wengi wananishambulia, sio wengi, vijana vijana, mitume, manabii hawa. Sasa mzee kazeeka, kuisha huyu, kupoteza mwelekeo. Wewe sikiza kwanza,
Okay, sawa kabisa. Nafikiri mmesikia ana lawama nyingi ambazo amelaumiwa, lakini si kwa jingine bali ni kwa ajili ya kuongea ukweli katika hali ya aina moja au nyingine. Naam, bado tunaendelea kutaka kufahamu kutokana na ndugu yetu Bwana Anthony Lusekelo katika hali ya namna hii. Lakini kadhalika swali la pili ambalo nataka kumuuliza ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, je, katika haya ambayo uliyoyazungumza, je, ulikurupuka?
Mimi sikurupuka tu, pia nimesoma chuo cha Biblia mwaka 84 85, nilikuwa Morogoro Bible College na diploma hapa ya chuo cha Biblia cha Morogoro. Nimesoma 84 85, nimehitimu mwaka 86.
Bila shaka kwa namna anasema hakukurupuka kwa sababu ameisoma vizuri sana Biblia, na anasema ameusoma vizuri sana Ukristo. Na je, nataka nimuulize ni Ukristo gani ambao uliosoma wewe? Ni madhehebu ya aina moja?
Na sio tu najua Biblia, na ujua Ukristo wa madhehebu yote,
Bila shaka mmesikia majibu yake, anasema kasoma madhehebu yote na anayajua kwa ufasaha wa hali ya juu. Tunataka tujue elimu yako katika Bible. Una elimu gani katika Bible ili watu wakujue we ni nani katika yale unayoyazungumza? Je, ulikurupuka kurupuka tu au una elimu gani katika masuala ya Bible?
na diploma hapa ya chuo cha Biblia cha Morogoro.
Bila shaka mmemsikia, yuko vizuri, kasoma na mambo yanakwenda katika hali ya aina kadha. Sasa na maswali nataka nimuulize na yeye ataweza kutujibu kwa ufasaha wa hali ya juu. Bwana Anthony Lusekelo, napenda nikuulize hivi, je, Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu hakuwa Mkristo.
Sikiliza majibu yake.
Narudia tena, Yesu hakuwa Mkristo.
Huyu bwana anabainisha ukweli, anasema Yesu hajawahi kuwa Mkristo hata siku moja. Nafikiri umemsikia vizuri katika hali ya aina yake. Na sisi tuna maneno tunasema sahibu dari adra min ghairihi, siku zote mwenye nyumba huijua vizuri nyumba yake kuliko mtu mwingine katika hali ya aina kadha. Swali langu la pili kwa ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, je, Yesu Kristo aliwahi kusali kanisani?
Kwa Yesu hakusali kanisani hata siku moja, alisali msikitini.
Kwa ufasaha wa hali ya juu anasema Yesu Kristo hajawahi kusali kanisani na wala kanisa halijui. Sasa basi, Bwana Anthony Lusekelo, ikiwa kama Yesu hakuwahi kusali kanisani na wala kanisa halijui, unataka kutuambia alikuwa anasali wapi?
Wewe MZEE WA UPAKO. Kwa hiyo Yesu si alikuwa anasali, alikuwa anakwenda kwa sinagogi. Sinagogi sio kanisa. Soma kamusi kule ya Biblia. Sinagogi ni msikiti. Kwa Yesu hakusali kanisani hata siku moja, alisali msikitini. Sinagogi ni msikiti.
Sikiliza majibu yake kwa ufasaha wa hali ya juu, anasema alikuwa anasali katika sinagogi.
Na sinagogi kwa mujibu wake anasema ni msikiti wa Mayahudi, kwa maana msikiti na msikiti amesema yeye mwenyewe. Sikiliza swali langu kwa mara nyingine, je, huu msikiti wanaotumia ni watu wa aina gani?
Msikiti wa Wayahudi. Dini mbili kuabudu zinatumia msikiti, dini mbili. Muislamu anatumia msikiti na Myahudi anatumia msikiti. Mkristo ndo anatumia kanisa.
Bwana Anthony Lusekelo anasema wanatumia ni Waislamu na msikiti wanatumia Wayahudi, ndio ambao wanatumia katika hali ya aina kadhaa. Allahu akbar! Jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Haki ikija bila shaka batil inatafuta njia ya mahala pa kukimbilia. Ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, bila shaka unataka kutuambia sasa huu Kristo kwa maana unaonekana sasa hivi katika dunia hii, chanzo chake umetoka wapi?
Maana Ukristo huu ambao mnauona leo sio ule ambao Yesu aliuacha. Ukristo huu akachukua wazungu huko.
Bila shaka majibu sahihi kabisa. Anasema huko umetoka huko katika nchi za Ulaya huko, Amerika huko Ulaya huko ndo umetoka Ukristo. Na tunataka kujua baada ya kuwa umetoka katika maeneo haya, je, kuna mchakato wowote uliofanyika katika kuchakata chakata hii dini ya Kikristo?
Wakakukarabati, waliuchakata. Wakauchakata ndio kaenda he. Ndio maana makanisa yote hakuna kanisa hata moja ambayo Yesu amekuingia kusali, hata moja.
Safi sana. Allahu akbar. Bila shaka amebainisha ya kwamba Ukristo umechakatwa. Ukisikia kitu kilichochakatwa, maana yake sio kile kitu cha asili namna kilivyokuwa katika mazingira ya hali ya namna hii. Nakushukuru sana ndugu yangu Bwana Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru ya hidaya katika kifua chako na utamke shahada, lakini biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala akili kumkichwa. Wewe Mkristo mdogo mdogo wewe. Huu ndio ukweli aliosema bwana mkubwa Anthony Lusekelo.
Yesu hakuwa Mkristo. Kwa Yesu hakusali kanisani hata siku moja, alisali msikitini. Maana Ukristo huu ambao mnauona leo, ndio maana makanisa yote hakuna kanisa hata moja ambayo Yesu amekuingia kusali, hata moja.
Kasema kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe nawe katika dini tukufu ya Kiislamu. Bila shaka ukitaka kuwa alipo Yesu, basi njoo katika dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu Yesu alikuwa msikitini na Waislamu tuko msikitini katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.